Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu hii, na kwa wakati huu tumekuandalia makala ambayo inakwenda kufafanua taarifa iliyotoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa maana ya National Health Insurance Fund ama NHIF kuhusu kusitisha matumizi ya fomu 2C. Lengo kubwa la mfuko kuamua kusitisha matumizi ya fomu hizi ni kuimarisha upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili ukaweze kufahamu nini ambacho kimejiri, hizi fomu 2C ni fomu gani, lakini pia mwishoni utaweza kufahamu faida zitokanazo na kusitishwa kwa matumizi haya ya fomu 2C. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali nakusihi sana uweze kufanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu ya PDK Generation. Na makala zetu zimejikita kwenye sekta ya afya kiujumla. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Naam, kwa hivyo kabla hatujaenda mbele zaidi tuanze kuangalia kwanza hizi fomu za NHIF ni ziko za aina ngapi, especially hizi ambazo zinahusika na kutoa huduma kwa mgonjwa ama mnufaika wa mfuko huu wa NHIF pale ambapo anakwenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Kuna NHIF Form 2A ambayo hii ni kwa ajili ya wale wagonjwa wa nje, kwa maana yule ambaye anakwenda na kuondoka, anakwenda kwenye idara ya magonjwa ya nje, ya wagonjwa wa nje, kwa maana ya outpatient department ama OPD. Lakini kuna fomu nyingine kwa ajili ya wale ambao wamelazwa kwa maana ya NHIF Form 2B. Halafu kuna fomu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo nje ya kituo ambacho mwanachama wa mfuko huu amepewa huduma kwa maana ya NHIF Form 2E, ambayo hii sasa hutolewa pale ambapo kwenye kituo ambacho mwanachama amepewa huduma kuna vipimo fulani ambavyo haviwezi kufanyika kwa sababu ya labda hakuna hiyo mashine ya kufanya hicho kipimo na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo anakwenda nje kwenda kufanya hicho kipimo. Fomu inayohusika hapo ni Form 2E. Form 2C nimeiacha kwa sababu ndio ambayo inahusika kwenye makala hii na ndio ambayo imesitishwa matumizi yake na NHIF. Kwa hiyo ndo tunaiangalia next ni NHIF Form 2C. Hizi ni fomu ambazo hutumika kuandikia dawa kuchukua kwenye maduka binafsi pale ambapo dawa hizo zinapokosekana kwenye kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo pale ambapo inatokea dawa hazipo kwenye kituo ambacho mteja ambaye ni mwanachama wa mfuko huu wa taifa wa bima ya afya amekwenda kupata matibabu au huduma tuseme, alafu akaandikiwa dawa ambayo kwa haiko pale kituoni, sasa itabidi aandikiwe form 2C ya NHIF ili aende kupata hizo dawa kwenye maduka ya dawa ambayo yameingia mkataba na NHIF, kwa maana ya hizi pharmacies au yale maduka ya ADO. Na hizi form 2C sasa ambazo matumizi yake ndio haya ambayo nimeyasema, ndizo ambazo matumizi yake yamesitishwa na NHIF, na matumizi yake yamesitishwa kwa muda tofauti tofauti kulingana na aina ya kituo. Fuatana nami mpaka mwisho ili uweze kujua pia kila kituo kitatakiwa kusitisha haya matumizi kuanzia tarehe ngapi. Naam, kwa hivyo utaratibu wa usitishwaji utakuwa kama ifuatavyo. Kuna vituo vya binafsi, vile vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi vimeelekezwa kusitisha matumizi ya hizi form 2C kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu wa 2022 kwa ngazi zote za vituo, kwa maana ya kuanzia ngazi ya chini kabisa ya zahanati mpaka ngazi ya juu kabisa ya hospitali ambazo zina level sawa na hospitali ya taifa. Lakini kuna kundi jingine la vituo vya mashirika ya dini ama vile vituo ambavyo ni vinamilikiwa na faith based organizations ama FBO, wengi wanapenda kufupisha namna hiyo. Hivi vimeelekezwa pia kusitisha matumizi ya hizi form 2C kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2022 kwa ngazi zote kama ilivyo kwa vituo vya binafsi. Lakini kwa vituo vya serikali pia vimeelekezwa kusitisha matumizi ya form 2C kulingana na ngazi ya kituo. Kwa hospitali za kanda na taifa wameelekezwa kuanza kusitisha matumizi ya fomu hizi kuanzia tarehe 1 Juni 2022, hospitali za rufaa za mikoa kuanzia tarehe 1 Julai 2022, na kwa ambao wanafuatilia taarifa kwenye vyombo mbalimbali watakuwa wameisikia hii habari ya hospitali za rufaa za mikoa, kwa sababu katibu mkuu wa Wizara ya Afya ameelekeza kwamba hospitali hizi zijipange, kwa sababu kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kutakuwa hakuna tena utaratibu wa form 2C kutoka nje ya kituo cha kutolea huduma, kwa maana nje ya hospitali hizi za rufaa za mikoa. Lakini kwa hospitali zote ambazo ziko ngazi ya wilaya wameelekezwa kwamba matumizi ya hizi form 2C yatafika mwisho tarehe 1 mwezi Septemba mwaka wa 2022. Kwa maana ya hospitali ya wilaya, zahanati pamoja na vituo vya afya vyenyewe vimepewa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kufikia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 itakuwa ndiyo mwisho wa kutumika kwa fomu hizi kwa vituo vya ngazi hiyo ya wilaya. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, tafadhali fanya hivyo, bonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo zote kwa ujumla zinahusu sekta ya afya kwenye channel yetu ya PDK Generation. Na manufaa sasa ya usitishwaji wa form 2C hizi ni yapi? Mtu anaweza kujiuliza kuna manufaa gani ya kusitisha hizi fomu? Kwanza ni kufanya watoa huduma wote kuwa na dawa za kutosha, hivyo kuondoa usumbufu kwa mwanachama. Kwa hiyo lengo kuu ni usumbufu kwa mwanachama, na hii itatokana na kituo kuweza kustock dawa za kutosha, kwa sababu kutakuwa hakuna tena kuandika form 2C kwa ajili ya mteja kwenda kutafuta dawa nje. Kwa hiyo zile dawa itabidi zote zipatikane ndani ya kituo. Faida nyingine ya pili ni kupunguza vitendo vya udanganyifu vinavyofanywa kupitia form 2C ambavyo vinahatarisha uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu, tunaweza kusema, ambao wamekuwa wakifanya udanganyifu kwenye fomu hizi form 2C ili aidha kujinufaisha wao wenyewe au kuwanufaisha wale ambao hizo dawa zinakwenda kuchukuliwa pale ambapo wanaziandika. Kinachotokea ni kwamba unakuta labda dawa kwa ajili ya ugonjwa fulani ambao mwanachama wa mfuko huu amekwenda kutibiwa hospitali zipo, kwa sababu kunaweza kuwa na alternative kama tatu, lakini dawa ya kumfaa yule ipo, ila yule mtoa huduma anaamua kumwandikia dawa ambayo anajua haiko pale kwa wakati huo, ili huyu aende kuifuata, huyu mteja aende kuifuata kwenye duka fulani, ili kuweza kumnufaisha yule mwenye duka, na wakati mwingine kujinufaisha na yeye mwenyewe anapata pasenti fulani, who knows. Kwa hivyo hali hiyo inakuja kupelekea sasa kuhatarisha uhai wa mfuko pamoja na uendelevu. Ili mfuko huu uweze kuendelea kuhudumia Watanzania, uaminifu ni kitu cha msingi sana. Kwa hivyo kwa sababu hii fomu inakwenda kuondoka, form 2C, dawa zote itabidi zipatikane ndani ya kituo cha kutolea huduma. Lakini pia faida nyingine ni kuongeza mapato kwa vituo vya kutolea huduma, na hii iko straightforward kwa sababu sasa dawa zote zitakuwa zinapatikana mle ndani ya kituo. Kwa hivyo ile pesa itakuwa ina revolve, itakuwa inazunguka mle mle ndani ya kituo cha kutolea huduma za afya. Kwa hivyo itaongeza mapato ya vituo hivi. Lakini pia mfuko umetenga fedha kwa ajili ya kutoa mikopo kwa watoa huduma ili kununua dawa na vifaa tiba. Tunajua kwenye hii transition na tarehe ambazo mfuko umeziainisha hapo ni ziko karibuni sana. Kwa hivyo ili kuweza kuvisaidia vituo, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF wameanzisha mfuko, wametenga fedha kwa ajili ya mfuko wa kuvikopesha hivi vituo fedha kwa ajili ya manunuzi ya dawa na vifaa tiba ili kuweza sasa kuondoa lile ombwe la upatikanaji wa dawa ambalo lilikuwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo hiyo ni Jambo moja na ambalo ni zuri na la kupongezwa kwa NHIF ambao wameona kwamba kunaweza kuwa na changamoto ya fedha, kwa hiyo vituo vimeelekezwa kuanza kufanya mawasiliano sasa na NHIF kwa vile ambavyo havina fedha ya kutosha kwa ajili ya kuangalia utaratibu wa kupata mkopo huu kwa ajili ya manunuzi ya dawa na vifaa tiba. Na katika kumalizia taarifa hiyo ya NHIF wameelekeza kwamba ni matarajio ya mfuko kwamba usitishwaji wa form 2C itakuwa ni chachu kwa watoa huduma kufanya maboresho ya upatikanaji wa dawa ikiwemo kuongeza mapato vituoni. Hii itaweza kupunguza malalamiko ya wanufaika wa mfuko kwa kuzunguka kutafuta dawa mitaani. Kwa maana ya baada ya kuiondoa hii fomu sasa, mnufaika ama mwanachama wa NHIF hatakuwa anazunguka tena mitaani kwa ajili ya kutafuta dawa, badala yake atakuwa anazipata pale pale ndani ya kituo. Hii itakwenda kuongeza kwanza mapato ya kituo, kwa sababu tumejua kwa wakati mrefu kumekuwa na malalamiko kwamba vituo havina pesa, vituo havijapata malipo haya ya NHIF au malipo ni kidogo, pamoja na mifuko mingine na bima iliyoboreshwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo NHIF sasa baada ya kuanzisha utaratibu huu, pesa nyingi itakuwa inabaki kwenye kituo. Muhimu tu ni kwenye usimamizi wa hizi fedha na matumizi yake yaende vile ambavyo imepangwa kwenye miongozo. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa makala hii. Naomba kukukumbusha usubscribe kwenye channel yetu hii, lakini ukiwa na maoni ama dukuduku unaweza ukatuandikia hapo kwenye sehemu ya comments na sisi tutazi address kadiri ya tutakavyokuwa tunaweza. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.